Ni tena katika chaneli yangu ya mapishi Faiza's Kitchen, na leo nimewaandalia mbaazi za nazi, na mahitaji yetu ya siku ya leo ni mbaazi zilizochemshwa, na mahitaji yetu mengine ni chumvi kijiko kimoja kidogo cha chai, manjano kijiko kimoja kidogo cha chai, pilipili ya kijani, kitunguu kimoja, kitunguu thomu na tangawizi na nazi nzito, nazi ya tui zito. Na moja kwa moja tutamimina mbaazi zetu ndani ya sufuria. Kama nilivyosema awali, nilikuwa nishazichemsha, na tutafuatiza na kitunguu chetu kimoja. Tutatia pia chumvi na manjano, na tutatia na tangawizi na kitunguu thomu. Changanya mchanganyiko wako vizuri. Unaweza kukoroga na mwiko, mimi nimechukua sufuria juu na nikapepeta. Changanya mchanganyiko wako vizuri. Kisha chukua tui la nazi umimine ndani. Tui lako likibakia, tia maji kidogo ndani ya kikombe, halafu umimine tui hilo ndani ya sufuria kwenye mchanganyiko wako kama unavyoona. Tia pilipili yako na finika, pika kwa muda wa dakika 10. Ndani ya sufuria nyingine mimina tui na uanze kulipika, usilitie maji vile vile lilivyo, kwa sababu hapa tunataka tui zito. Baada ya dakika 10 kama unavyoona mbaazi zetu ziko tayari. Na kama hii ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, tafadhali usisahau kusubscribe. Tutamimina mbaazi zetu ndani ya bakuli, tutaziacha zipoe kabla tujatia nazi. Na kama unavyoona mbaazi zetu ziko tayari, zimeiva, zinavutia, zinapendeza. Unaweza kula na chapati, unaweza kula na mahamri. Na asanteni sana sana kwa kutembelea chaneli yangu na kwa kunisupport. Tafadhali endeleeni kusubscribe, like na kushare na wengine. Na we pia ujaribu mapishi haya ukipenda. Asanteni sana na karibuni tena Faiza's Kitchen. Kwa mapishi zaidi tembelea Faiza's Kitchen. Asanteni sana.